Ningependa kuwasalimu kwa jina lake Yesu Kristo na kuwakaribisha mara nyingine kwa mkutano wetu wa jioni ya leo. Na kwa saa hii ningependa kumwalika ndugu yetu Brother Shadrack Kariithi, mchungaji wa kule Kiriaini, akapate kuendelea na mkutano kutoka mahali hapo. Kwa hivyo Brother Kariithi, ikiwa wanisikia, waweza kuendelea na mkutano kutoka mahali hapo.
Asante sana, asante sana Brother Timothy. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupa neema nyingine tena kuweza kushirikiana kwa hii njia ya kimitandao. Kama vile ndugu wetu Peter alivyosema awali katika mkutano mmoja, ubali hauwezi ukazuilia Mungu eti asiweze kutubariki. Anaweza kutufikia mahali popote tulipo. Mimi niko hapa sehemu za Murang'a, Kiriaini, na tunashukuru Bwana sana vile ambavyo amekuwa akitulinda, na pia nashukuru haswa kwa sababu ya uwezekano wa kuwa na hii mikutano. Nashukuru kwa ile mikutano yote imekuwa recorded, na vile ningehimiza sisi waaminio ni kwamba tukipata nafasi tukaweza kucheua yale mambo ambayo Mungu ametuletea katika msimu huu. Twashukuru Bwana sana kwa sababu ya kutupa hata kipawa cha uhai. Hiyo ndio Krismasi njema sana ya kwamba tumepewa sio tu uhai wa hapa ulimwenguni, bali ni uzima wa milele. Na ni vile Yesu Kristo amezaliwa akiwa neno ndani ya nafsi zetu. Kwa hivyo nina shukrani nyingi sana wakati ninaona Mungu ametupa nafasi nyingine ya kufika mwisho wa mwaka huu. Basi ningeuliza tunapoendelea, wengine wataungana nasi tunapoendelea. Ningeuliza tukaweze kusimama ili tujikabidhi mikononi mwa Bwana, tuweze kuomba pamoja na pia tukaweze kusoma neno la Bwana. E Bwana Yesu, hebu nikae juani mwako, nyevuishe kwa mara nne kutimia na twa kimo cha mtu mkamilifu. Bwana, jioni ya leo tuna shukrani nyingi sana tunapojisalimisha tena mikononi mwako Bwana. Ni asanti kwa sababu umekuwa mwingi wa neema na rehema zako tumeziona Bwana, vile ambavyo umetuongoza na Bwana unaendelea kutulisha mkate utokao mbinguni Bwana. Tunashukuru kwa sababu ya wachungaji ambao wamekuwa wakinena mbele ama awali Bwana, vile ambavyo tumelisikia neno lako likinenea kila mmoja wetu katika majira haya, vile ambavyo tunapaswa kumiliki sehemu yetu katika mwili wa Yesu Kristo. Basi Bwana, tunakushukuru sana hata kwa sababu ya jioni ya leo umewezesha tukaweze kushikamana tena kwa njia hii ya kimitandao Bwana, tukaweze kunenea nafsi zetu, na ni wewe utakayekuwa ukitunenea Bwana, maana tunajisalimisha kwako. Tunakuomba Roho wako Mtakatifu akawe kiongozi wa kila jambo. Unenaji wangu Bwana hauwezi ukawa imara, hauwezi ukawa msaada kwa watoto wako kama hautaihuishwa na Roho wako Mtakatifu. Basi tunakuomba ya kwamba ukatumegee huu mkate ukuje katika nafsi zetu ukiwa mkate hai Bwana. Ukanenee hata wale Bwana walio na shaka ama wale wako na matatizo tofauti Bwana. Kunao labda miili yao imeshikwa mateka na shetani, labda wako na magonjwa tofauti tofauti. Lakini magonjwa sio sehemu yetu. Sehemu yetu ni uponyaji, maana wewe ndiye Mungu uliyetuma neno lako tukapata kuponywa. Kwa mapigo yako Bwana tunakiri ya kwamba tumepokea uponyaji wetu katika jina la Yesu Kristo.
Tunakushukuru kwa sababu ya hii mitandao ambayo tunatumia saa hizi, tunaikabidhi mikononi mwako, ya kwamba nguvu za kuzimu hazitaweza kushinda hii mitandao ambayo umetuandalia, tukaweze kushikamana mmoja na mwingine. Tunapolisoma neno lako, tunakuomba ukatuongoze kwa kila jambo, maana ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amina. Basi tukiwa tumesimama tu vile, ningeuliza tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Warumi. Warumi ni Romans. Romans chapter number 8. Romans chapter number 8, kutoka tutasoma mstari wa 15, kisha tutaruka tuingie mstari wa 30 na mstari wa 31. Romans 8:15 verse 30. Romans 8:15 and then verse 30 and 31. Nitasoma mstari wa 15. Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia, Aba, yani Baba. 30. Na wale aliowachagua tangu asili, hao akawaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani awezaye kutupinga? Hilo ndilo neno la Bwana ambalo litakalotuongoza. Na uliza twaweza kuketi katika jina la Yesu Kristo. Basi kwa muda usio mrefu, Mungu naomba atujalie neema tukaweze kuangaza macho yetu na sijui niseme kama ni akili za kiroho katika maandiko haya ambayo tunasoma tunapoendelea kucheua the main theme kuhusu nafasi yetu, our position in Christ, nafasi yetu ndani ya Kristo. Na leo hii ningependa tuwe na somo ambalo nimejaribu kuliita Adoption Lays in the Mystery of Predestination. Adoption lays in the mystery of predestination. Ama nikijaribu kutafsiri naweza kusema ni kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Kudhihirishwa kwa wana wa Mungu kumefichwa ndani ya uteuzi. Kudhihirishwa kwa wana wa Mungu kumefichwa ndani ya uteuzi. Na tunapoanza tunaona ya kwamba tumepokea roho. Roho huyu ni yule roho wa Baba wetu. Huyu roho ni yule roho anayetuwezesha kuwa na ushirika na Baba yetu, ya kwamba tunapoenda mbele yake hatuendi kama wageni kwake, bali huwa tunamlilia na kumwita Baba. Ni kumaanisha tumehusishwa katika uhusiano wa kuwa wana wa Mungu. Sisi ni wana na binti zake mfalme na ndiye baba yetu. Na tukiangazia haya maandiko ambayo tumesoma, ni ya kwamba kuna wale Mungu alikuwa amewachagua tangu asili. Na tunaona lile neno limetumika mahali pale ni those who were predestinated, wenye Mungu alikusudia akawachagua tangu asili, sio jana, sio wakati wa kuzaliwa, bali walichaguliwa tangu asili, na hao basi akawaita. Na ninaamini ya kwamba mimi na wewe tumesikia na tumepokea mwito wa Bwana, Kwa nini tuliweza kuupokea mwito wa Bwana? Ni kwa sababu Bwana Mungu wetu na Baba alikuwa ametuchagua tangu asili, hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, akatuchagua na pia akatuita. Katika kizazi hiki tumeitwa tukawe biharusi. Tumeitwa kutoka kwa madhehebu, tumeitwa kutoka kwa taratibu za makanisa, ili tukaweze kupokea ujumbe ambao ujumbe huu ndio unatuwezesha kuwa wamiliki na warithi wa mambo yote ambayo Mungu alikuwa amekusudia ya kwamba tukaweza kuyapokea. Na wale aliowaita aliwahesabia haki. Na hapa nabii huwa anasisitiza ya kwamba wakati Mungu alituteua na pia akatuosha, alishika dhambi zetu, sio tu kutuosha, lakini akazitupa kwa kaburi la sahau ama kwa ziwa lake la kusahau, haziwezi zikakumbukwa tena. Kwa hivyo Paulo anaposema ya kwamba wale walioitwa pia walihesabiwa haki, naamini ya kwamba hakuna jambo lolote ambalo shetani anaweza kuinua liwe kesi ya aina gani kwa mtoto wa Mungu ambaye aliitwa na Mungu na pia akahesabiwa haki. Hakuna jambo ambalo linaweza kuinuliwa mbele yetu, iwe ni hukumu ya kwamba kunayo kazi ambayo Bwana hajatufanyia. Tunajua ya kwamba tunaishi majira ambapo huwa tunaongea kuhusu ukombozi mkamilifu. Na Bwana alipotukomboa, alipoenda msalabani na kumwaga damu yake na kuteseka vile alivyoteseka, tunaona ya kwamba yeye hakutuletea ukombozi nusu, bali alituletea ukombozi mkamilifu. Na ndio sababu tunasema ya kwamba leo tumehesabiwa haki. Sisi sio wenye dhambi, sisi sio wenye makosa. Sisi mbele ya Mungu anatuona tukiwa imara, tukiwa tumesimama, na tumesimama vile ili tukaweza kutimiza kazi ambayo amekusudia tukaweza kutimiza tukiwa mbele yake. Na hao aliohesabiwa haki pia tunaona akawatukuza, glorified. Na huku kutukuzwa ni kama kule huwa tunaona Yesu Kristo alikuwa kuna wakati alipelekwa juu ya mlima na akatukuzwa, akabadilika uso, akabadilisha mavazi yake yakaanza kung'aa, akaonekana amebadilika. Wale mitume wakaweza kumuona amebadilika. Na sisi tunataka, ama Mungu anatugojea tuweze kusimama mahali petu ili tukaweze kupata huu ukombozi na huu, sio ukombozi, huku kutukuzwa, ili katika kule kutukuzwa tukaweza kupokea nguvu za Mungu, na hizi nguvu za Mungu ndizo zitakazodhihirisha ya kwamba sisi ni wana haswa wake Mungu. Bwana wetu atusaidie sana. Na ninapoangalia hili jambo ya kwamba kudhihirishwa kwa wana wa Mungu kumefichwa ndani ya uteuzi, kama tunaweza kupokea huo ujumbe kwa kweli ya kwamba tulikusudiwa na Mungu, ya kwamba alituchagua hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwepo, alituchagua akatukusudia ya kwamba majira kama haya ndiyo tutakayoishi. Luther hangeweza kuishi katika majira haya, maana yale mambo ambayo tunaamini hangeweza kuyaamini. Wesley hangeweza kuishi katika majira haya, maana yale ambayo tunaamini hangeweza kuyaamini. Wapentekoste hawangeruhusiwa kuingia katika msimu huu wa biharusi, maana wao bado ni watoto, hawawezi wakapokea hii nyama ambayo tumeipokea. Bali kwa neema Mungu akatuteua, akatukusudia, akatupangia ya kwamba sisi majira haya tutaweza kuishi ili tukaweze kudhihirisha neno ama nafasi iliyo yetu. Na niko na nukuu hapa kutoka kwa ujumbe ule wa Christ is the Mystery of God Revealed, nabii akisema hivi, predestinated, there is the mystery.
Kuchaguliwa huko kwa asili, hapo ndipo siri ilipo. Before Christ or anything else was ever on earth, you see his great mystery. Ati kabla ya chochote ama kabla ya Kristo ama chochote kuwa katika hii ardhi, unaona hiyo siri that he chose the bride. Yeye alichagua biharusi, knowing that Eve would fall from disbelieving the word, akijua ya kwamba Hawa, kwa hivyo Mungu alikuwa anajua ya kwamba Hawa angeanguka kwa kutoamini neno, but he would choose a bride that would not fall. Hallelujah. Ya kwamba lakini angechagua biharusi mwenye hawezi akaanguka. Mungu akisema ya kwamba hatuwezi tukaanguka, kwa kweli ndugu dada, tuamini jambo lile, hatuwezi tukaanguka. Hakuna nguvu za shetani zinatosha kutuwezesha tuanguke, tusifanye yale mapenzi ya Mungu. That would hold on to that word regardless of what all the rest of the world had to say about it. Ya kwamba wangeweza kushikilia hilo neno, haijalishi ulimwengu wote uliosalia watasema namna gani. They would hold to that word. Ya kwamba wao wana uwezo wa kushikilia lile neno. They are predestinated to stand there. Praise God. Ya kwamba wao walikusudiwa kibele kusimama vile, kusimama mahali pale, kusimama wajaza lile pengo ambalo halijajazwa na hawa wa kwanza. Hawa biharusi watatimiza hili jambo ya kwamba wanaletewa neno na hawawezi wakalikana lile neno, haijalishi ulimwengu wote utasema namna gani. Praise the Lord. The adoption of the children by Jesus Christ predestinated the church to that great glorious stand. Ya kwamba kuadhimishwa kwa wana kupitia Yesu Kristo aliwakusudia ama alikusudia kanisa likaweze kuchukua ule msimamo wa utukufu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaweza kusimamia jambo hili lililo na utukufu mwingi sana, ya kwamba hawawezi kulikana neno kama vile Hawa alikana neno. Hawawezi wakakana neno kama vile wanadini wamekana neno. Hawawezi wakapinga neno kama vile tunaona Wapentekosto wamepinga neno. Wao watashika hilo neno la Yesu Kristo. Walikusudiwa kibele, waliteuliwa, watasimama vile, watasimama walete hili neno likiwa na utukufu. Praise the Lord. And now the Christ in the church is just being made known. Na nabii alipokuwa anahubiri huu ujumbe mwaka wa 63, tunamwona akisema ya kwamba na saa hii Kristo akiwa ndani ya kanisa ndio inathibitishwa. Ama Christ in the church is just being made known. Kuna jambo linafunuliwa, na jambo hili ni ya kwamba Kristo ako ndani ya kanisa. Tunapoangalia pale ambapo huwa tunapenda sana kurejelea pale kitabu cha Ufunuo 10 mstari wa 8, tunaona ya kwamba kunayo sehemu yetu ambayo hatuwezi tukapinga mahali pale tuseme ati hii tutasukumia kizazi kingine. Na wakati huo nabii alipokuwa akiongea, alikuwa anasema ya kwamba anataka kufunulia kanisa ya kwamba Kristo tena hayuko mbinguni, lakini Kristo amechukua maskani, ako ndani ya waaminio, ako ndani ya biharusi, ako ndani ya kanisa. Na jambo hilo linafunuliwa ili kanisa liweze kuwa na msimamo thabiti katika neno la Bwana. Waweze kusimama kila mtu mahali pake, wakijua tulikusudiwa kibele, tulichaguliwa, tuliitwa, tukahesabiwa haki ili tukaweza kupokea utukufu na tukaweza kumtukuza Bwana hapa ulimwenguni. Tukaweza kupokea kile kitabu ambacho kimefunguliwa, Tukila kile kitabu tukaweza kutabiri tena, tukaweza kudhihirisha zile kazi zilizokuwa zikifanywa na nabii zikaonekane tena katika haya majira ambayo tunayoishi. Bwana asifiwe sana. Hili jambo linanifanya nisikie vizuri ya kwamba yale Mungu alikuwa amekusudia, predestinated, there is the mystery, ya kwamba tulikusudiwa, na hapo ndipo siri ilipo. Hatuwezi tukaangalia wengine, hatuwezi tukaangalia kanisa hilo lingine wanafanya namna gani, hatuwezi tukawaangalia Wapentekosto wamefikisha kazi zao wapi, wanadini hatuwezi tukawaangalia, bali sisi tunajua ya kwamba kuna kazi ambayo tuliteuliwa tukakusudiwa ya kwamba tutasimama katika hii majira, na ni kuonyesha utukufu wote wa Bwana wetu Yesu Kristo, ya kwamba ni wakati wa kuadhimishwa ama kujulishwa kwa wana na binti zake Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna jambo ambalo nataka tuangalie sana tena kwa kitabu cha Waibrania 11 mstari wa 23, Hebrews chapter 11 verse 23. Niruhusu tu niende nikisoma mpaka mstari wa 26. Tunaona maandiko yakisema ya kwamba kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona ya kwamba ni mtoto mzuri. Okay, hiyo ndio tafsiri niliyo nayo ya Biblia ya Kiswahili. Inasema ya kwamba waliona ya kwamba Musa ni mtoto mzuri. Ukisoma ya Kiingereza wale wanazo, unaona ya kwamba Musa alikuwa the proper child, alikuwa mtoto aliyekuwa anastahili. Wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Wakati Musa alipozaliwa, wazazi wakashika hiki kipawa cha Musa, huyu mtoto ambaye walikuwa wamepewa, na wakamwangalia wakaona huyu ndiye yule mtoto ambaye Nabii Abrahamu alikuwa ameongea kuhusu. Huyu ndiye yule mtoto ambaye atakuwa mkono wa Mungu mwenye nguvu. He is the proper child. Yeye ndiye mtoto anayestahili. Ninasoma mahali hapa ili hata wewe ukaweze kujua ya kwamba wewe ndiye mtoto anayestahili katika haya majira. Praise the Lord. You are the proper child in this dispensation. Wewe ndiye unayestahili. You are the proper person. Haya, mstari wa 24, maandiko yanaendelea kusema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akakataa, akaamua kukataa. Alipofikia kimo cha mtu mkamilifu, alipofika kuwa mtu mzima, alipokuwa amesoma maandiko ama akasikia vile neno limetamka kumuhusu, alipokuwa amejua yeye ni nani, ikafika mahali akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Maandiko hayajasema jambo lile hivyo tu bure. Kwa Farao Musa angepata maisha mazuri. Kwa Farao Musa angepata maisha ya starehe. Kwa Farao Musa hangekuwa na shida yoyote. Angekuwa anajua ya kwamba Farao akiondoka kuna uwezekano mimi nitarithi ule ufalme na nitakuwa mfalme hapa Misri. Kwa hivyo Musa alikuwa anaona nyota yake ya mbele kwa maisha ya hapa ulimwengu ilikuwa imeng'aa sana, lakini akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Na kuna wakati, ndugu na dada, tunaona ya kwamba ni lazima tujiulize mambo haya ya hapa Misri ambapo tunapoishi. Tunajua mahali hapa sio mahali kwetu. Kwetu ni Kanani, kwetu ni nchi ya urithi. Nchi yetu ya urithi ni pale Kanani, mahali tumebarikiwa na baraka zote za kiroho ndani ya Yesu Kristo. Na tunaona shetani anajaribu kutufunga hapa Misri. Anataka tuone kama maisha ni mazuri tukiwa hapa Misri. Tazama, tunaangalia yale mambo ya kisayansi ambayo yameletwa. Hii mambo ya kisayansi na ufanisi, teknolojia na kadhalika, imetuletea maisha ambayo yamekuwa rahisi sana.
Tukitaka kusafiri tunaitisha bodaboda inatukujia haraka sana. Tukitaka kuwasiliana tunapigiana simu. Tukitaka mkutano kama huu tunaingia kwa Zoom, tunakuwa na mkutano. Tukigojeka kuna daktari pale ako tayari kutuangalia kwa mashini za kisasa. Maisha ya Misri yamefanyika kama kuwa rahisi sana. Lakini Musa alikataa yale maisha ya Misri, akakataa hayo maisha ambayo yalikuwa laini na nyororo, akaamua ni afadhali, verse 25, akaona ni afadhali kuyapata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha na dhambi kwa muda. Tazama vile maandiko yamesema, kuliko kujifurahisha na dhambi kwa muda. Nakwambia mitego ambayo sisi waaminio ambayo tumetegewa ni mingi sana. Saa hii tunajua ya kwamba Mungu ndiye huwa anatuma neno ili tukaweze kupata uponyaji. Kwa mapigo ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni yeye huwa anatuletea uponyaji. Lakini shetani hataki tuone jambo lile. Anataka tukae hapa Misri tuseme ya kwamba kupitia ufanisi wa kisayansi kuna mashini za kisasa, ninaweza hata kuingia katika NHIF, nikaweze hata kuwa na insurance ya ama bima, ili magonjwa yakija mimi daktari hata nisubua sana, nitakuwa nimeweka fedha za kutosha niweze kutibiwa. Lakini tunasahau ya kwamba neno limesema Bwana ndiye huwa anatuponya magonjwa yetu. Na sijui mtanichukulia namna gani nitakaposema, ninaangalia huu mstari, Musa alikataa kujifurahisha na dhambi katika dhambi kwa muda. Sijui mtashika hili jambo namna gani, ya kwamba kuna wakati huwa tunatenda dhambi kwa kutoamini ile ahadi ambayo Bwana ametuletea, ile ahadi ambayo Bwana ametupatia ya kwamba mimi ndiye Bwana niwaponyaye magonjwa yenu yote. Mara nyingi hata kabla ya kumuuliza Mungu jambo lolote, wakati tunaposhikwa na mateso ama magonjwa ya hapa ulimwenguni, huwa tunajikuta tukikimbia bio sana kwa mahospitali, maana tuko na kadi, maana tuko na uwezo wa kujilipia ile gharama ya matibabu na kadhalika. Lakini Musa alisema, mimi sitahesabiwa dhambi ya kutoamini, sitahesabiwa dhambi kwa kukaa hapa Misri, lakini ninaamua, ninataka kwenda kuishi na yule Mungu wa Israeli. Akasema ni afadhali kuyapata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Yesu Kristo, kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia haya malipo. Alikuwa tayari kama Kristo atapewa watu watamkejeri, na yeye Musa alikuwa tayari. Na sisi waaminio ni lazima tujichune mahali, tujue ya kwamba huu ndio wakati ambapo watu wanaaibika sana. They are ashamed, we are ashamed, I am ashamed of the gospel. Ni rahisi sana kuona katika haya majira waaminio wakiaibikia hata lile neno huwa tunasema tunaliamini. Lakini Musa alihesabu ya kuwa mimi nataka kushutumiwa, nataka kushikamana na huyu Yesu Kristo, haijalishi watu watamchukulia namna gani. Na sisi tukiamini kabisa mambo ya Yesu Kristo, haitajalisha watu watatuona namna gani. Yeye mwenyewe walimuita ni Beelzebuli, mkuu wa mapepo. Nabii walikuwa wanamuita ni Holy Roller. Na hata wakati huu hakutakosa maneno watakayotumia tunaposimama imara kwa neno. Changamoto ni kwetu sisi zote, wazee na wana youth. Tunaona roho ya kufanya ya kwamba tuaibikie neno, yule roho anatunyemelea sana. Makanisani mwetu tunaona yule roho wa kutufanya tuaibikie neno Anatunyemelea sana. Mara nyingi tunataka kuomba, hatuwezi tukaomba, maana tunaaibika kwa maombi. Mara nyingi tunapaswa kumwimbia Bwana, lakini hatutaki kumwimbia Bwana, tunaaibishwa na jambo lile. Lakini Musa hakuwa anajali mambo yale, alikuwa anasema hata kama atashutumiwa pamoja na Yesu Kristo, huo ni utajiri mkuu kuliko hazina yote ya Misri. Na hata sisi tuamue ya kwamba ni lazima tulipe hii gharama ya kusema mahali Yesu anaaibishwa, sisi tutaenda pamoja na yeye. Wakati watu wanapokejeli na kukataa neno na kutolisimamia, sisi tuko tayari kusimama katika haya majira. Kumbuka ya kwamba tunaona Musa alikuwa mtoto mwenye alikuwa anastahili. He was the proper child. Praise God. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunataka, ninaomba ya kwamba Mungu aniwezeshe na akuwezeshe tukaweze kuliangazia that we are the proper people. Wakati huu Mungu hatafanya kazi ya kwenda kuita wengine, maana kazi yake amefanya na amemaliza. Maandiko yakatuambia wale ambao aliwachagua aliwaita. Na leo hii nataka kukuambia dada yangu na ndugu yangu, umeitwa na sio mhubiri wako amekuita, sio yeyote amekuita, bali ni Bwana alikuita ukaweza kumfuata. Na pia hajakuacha mahali pale, amekuhesabia haki, amekupatia ondoleo ya dhambi zako zote. Leo hii nabii ametangaza ya kwamba tunasimama bila dosari, tunasimama tukiwa tumetakaswa, hakuna kuhesabiwa tena ya kwamba sisi ni wenye dhambi, wakati tumehesabiwa haki na Bwana wetu Yesu Kristo. Na basi kama hiyo kazi yote imetendeka, unaona kama Mungu ile kazi ya kututukuza ndio tu atashindwa. Bwana hawezi akashindwa. Hafanyi biashara yake, anafikisha nusu, alafu anasema ya kwamba oh, nilikuwa nikidhania nitafaulu, oh, nilikuwa nikidhania ya kwamba mambo yangeenda namna hii, lakini hayakwenda vile nilikuwa ninakusudia. Wacha nijaribu tena, wacha nijaribu kumuita Njoroge, wacha nijaribu kumuita Kimani tena, ama akatafute wengine, kwa sababu sisi hatuwezi kumaliza safari. Mungu hafanyi biashara yake vile. Alipotuita, alipotuinua wakati huu tunapoishi, alikuwa anajua we are the proper people, we are the appropriate people, we shall stand in our generation, we are the men, we are the women. Sisi ndio mabwana na mabibi ambao wanaweza kusimama katika haya majira, tudhihirishe utukufu wa Mungu. Na njia ingine nasema tuweze kufikia tamati ya kwamba ni wakati wa kudhihirishwa kwa wana wake Mungu. Bwana asifiwe sana. Hapo nasikia vizuri sana. Ujumbe mwingine nabii amehubiri, akauita trying to do God a service without it being his will. Akasema kuna mambo matano. Kuna mambo matano ambayo ni lazima yaweze kufanyika wakati tunapofanyia Bwana ibada. Sijui nitaweza kusema namna gani. When we are doing God a service correctly, kuna mambo matano ambayo ni lazima tuangalie vizuri sana. Na haya mambo nita summarize, nitafupisha, niseme tu, nisome tu juu juu vile nabii amesema. Jambo la kwanza ni ya kwamba ni lazima iwe ni wakati ama ni majira ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Ili tukaweza kumtumikia Mungu vizuri, ni lazima tuelewe jambo hili ya kwamba jambo la kwanza ni lazima iwe ni majira ya Mungu, in God's timing, in God's season for us to do the job. Na tunaona ya kwamba tunaishi katika majira yale, maana tumeona mambo yote yakiwa yametimizwa, yale ambayo yalikuwa yameahidiwa katika Biblia. Saa hii sisi sio wageni, yale ambayo Mungu alikuwa amenena kupitia vinywa vya manabii tofauti tofauti, tunaona ya kwamba ni yamefikia. Tunaona mambo yale. Kwa hivyo ni msimu ambao unastahili, msimu unafaa. It is the right season, my brother, my sister. Kama huamini jambo lile, we angaza macho yako uone ya kwamba tuko siku za Sodoma, uone ya kwamba tumetumiwa nabii wa Malaki 4, tumetumiwa yule nabii, yule malaika mkuu ameshuka wa Ufunuo 10. Tunaona mambo yale yametimia. Kwa hivyo ni majira ambayo yanastahili. Jambo lingine nabii amesema wakati tunapojaribu kufanyia Bwana kazi ni ya kwamba ni lazima ilingane na neno lake ambalo limenenwa. Ni lazima ilingane na lile neno ambalo limenenwa. Kuna neno ambalo limenenwa katika haya majira ya kwamba kunao watu hawawezi wakadhihaki neno, bali wataliamini, na hao ndio watakaoleta kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Hilo neno limenenwa katika majira haya, na ninaamini ya kwamba tumesoma katika jumbe nyingi na tumeona nabii akisema hata dhihirisho maalum ya kuonyesha ya kwamba tumepokea Roho Mtakatifu ni wakati ambapo tunaweza kushika neno la wakati wetu na kuliamini. Naye Mungu akiona imani yetu anakuja anarihuisha lile neno, linaingizwa katika utendaji wa kazi. Kwa hivyo neno ambalo tumeamini Bwana, wadugu na wadada, tunaona ni kulingana na vile Mungu ametunenea katika kizazi chetu na kulingana na vile Biblia ilikuwa imekusudia majira haya. Jambo la tatu nabii amesema ni ya kwamba ni lazima wakati tunapojaribu kumfanyia Bwana kazi, ni lazima iwe ni yule mtu anayestahili. Bwana asifiwe sana. Watu wamejaribu kuingia kwa kazi ambazo sio zao. Tunamwona Mfalme Sauli akiingia kwa kazi za Samueli ambaye Saulo ni mfalme, yeye sio kuhani, akaingia kwa kazi za kuhani wakati ule alikuwa Samueli, na mambo yale yakamkasirisha Mungu. Tunaona hata wakati wa Daudi kulikuwa na makosa yale. Lakini nakwambia ndugu na dada, tumewekwa na tukaitwa katika haya majira because we are the right people. Sisi ni wale watu wanaostahili. Sisi ni watu like the men of Issachar. Sisi ni kama wale wana wa Isakaru ambao walikuwa wanaweza kujua majira ni gani na Israeli wanapaswa kufanya jambo lipi. We are the right people for the job, my brother, my sister. And it must come first to his prophets. That's number 4. Ya kwamba jambo tunapofanyia kazi Mungu yoyote, kazi ambayo labda tunaitiwa tukaifanye, ni lazima jambo lile liwe limefunuliwa kwa manabii. Maana wakati Mungu anapotaka kutenda jambo kulingana na Amosi 3:7, tunaona ni lazima afunue lile jambo kwa manabii, na nabii ametumwa katika haya majira na akatuletea neno ya kwamba ni wakati wa kuadhimishwa, kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Na finally number 5, nabii amesema ya kwamba yule nabii ni lazima awe anafuatwa na ishara kupitia neno la Mungu ambazo zinalingana na neno la Mungu. The prophet must be vindicated by the word of God. Na hilo jambo sisi sio wageni, tunajua ya kwamba hayo ni mambo ambayo Mungu tayari ametenda, ya kwamba ametutumia nabii. Kwa hivyo na ni majira ambayo yanastahili ya kwamba neno limekuja kupitia kinywa cha nabii na ametuweka katika haya majira ambayo ni majira ambayo yanastahili, na sisi ndio wale watu ambao Bwana anatarajia tukaweze kuleta utimilifu wa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ninapoangalia hili jambo, nafinyilia sana katika we are the proper people, ili tuondoe shaka zote. Tuondoe shaka ya kwamba mimi siwezi, oh, Mungu hakuangalia vizuri, mimi niko na dosari mingi sana, mimi sina uwezo wa kunena kama fulani, mimi sina uwezo wa kuomba kama fulani, mimi sina uwezo, hata sina nguvu. Tunapoangalia kuna wengi sana walikuwa na udhaifu mwingi sana katika Biblia, watu chungu mzima. Wengi ambao waliitwa na Bwana walikuwa na mambo ambayo yalikuwa ni vikwazo wakiangalia kwa macho ya kawaida.
Lakini tukiangalia kwa macho ya kiroho, Mungu alikuwa anatumia ule udhaifu ili kudhihirisha nguvu zake. Maana nguvu za Mungu huwa zinadhihirishwa kupitia udhaifu. Mara nyingi sisi huwa tunaangalia udhaifu sana, udhaifu tulio nao. Abrahamu na Sara walikuwa na udhaifu. Walikuwa wameoa, wameishi miaka Abrahamu alikuwa na miaka 75, sijui walikuwa wameishi miaka ngapi kwa harusi yao kabla ya kupata mtoto. Na tunaona wakiwa na udhaifu ya kwamba Sara hawezi akazaa. Ndio Mungu anawaletea neno ya kwamba nyinyi nitawabariki na mtoto wa kiume, nyinyi nitawafanya muwe taifa kuu. Neno linakuja kwa wale wadhaifu, na mtu wa kawaida angeuliza inawezekana namna gani? Of course kulikuwa na watu wengi ambao wangeweza kuzaa vizuri. Kulikuwa na wanawake wengi ambao wangeweza kuzaa vizuri. Ni kama vile tu tunamwona Sarai akimshauri Abrahamu aende na yule Hagari, na wakaenda. Kwa hivyo kulikuwa na wanawake ambao wangeweza kuzaa, maana Hagari alizaa, lakini ahadi ya Mungu haikuwa inasema ni kupitia kwa Hagari, lakini ilikuwa inasema ni kupitia kwa yule Sara asiye na uwezo wa kuzaa. Mungu alikuwa anajua ule udhaifu, alikuwa anauona. Musa alikuwa mtu mwenye kigugumizi. Kuna watu ambao wangeweza kuongea vizuri. Wakati Musa alipokuwa anaelekeza kidole, anaambia Mungu, si uchague Aroni aweze kuongea. Mungu anasema, wewe ndiye nimechagua, na wewe utakuwa Mungu, naye Aroni atakuwa nabii wako. Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa ameangalia udhaifu ule na anajua Musa ako na ule udhaifu. Sisi ni nani tuanze kuinulia Mungu udhaifu wa aina aina, ya kwamba mimi siwezi kwa sababu niko na hili, mimi siwezi, sisi ni maskini sana, mimi siwezi hata kusimama mbele ya watu inakuanga ngumu. Mungu huwa anachagua zile vyombo ambazo ni dhaifu sana ili akazitilie aibu zile ambazo zinajiona kama zimesimama vizuri. Praise God. Tunamwona Gideoni ni mtu wa aina ile. Yeye alikuwa ni yule mchanga sana katika nyumba yao, na pia alikuwa ametoka katika ile boma ambayo ni maskini sana ya Manase. Lakini Mungu anaposimama, malaika wa Mungu, huyu malaika mkuu wa Bwana aliposimama mbele ya Gideon, alimwambia usiogope, you are the mighty man of valor. Wewe ndiye shujaa, wewe ndiye una uwezo. Na huyo malaika wa Bwana ndiye yako na sisi tena, anakuambia ndugu, ni wewe utakayenisimamia, ndugu, ni wewe utakayetukuzwa, ndugu na dada, ni nyinyi mtakaonisimamia, ni nyinyi mtakaotabiri tena, ni nyinyi mmepokea neno la nabii, mmepokea kipawa cha nabii, na kwa kupitia yale ambayo mmepokea mtapokea kile kipawa ambacho kilikuwa ndani ya nabii ambayo mmepokea. Bwana asifiwe sana. Jona alikuwa na mambo mengi. Tunamuona hata Samsoni alikuwa na mambo mengi. Wengi walikuwa na Daudi alikuwa na udhaifu wake. Wote walikuwa na udhaifu. Lakini Bwana akaweza kuwateua, akaweza kuwapatia kazi, akaweza kuwatumia kwa majira yao. Majira haya ya mwisho amekudhaminia wewe kazi kuu sana ya kurejesha neno likiwa linatembea kwa miguu. Amekudhaminia yale mambo. So my brother, my sister, mawazo ya kwamba sisi hatuwezi na yakaondoke ndani ya nafsi zetu, ndani hata ya fikra zetu, yakaondoke kabisa, maana tumepokea yale ama ni kama tumepokea ile package. Tumepokea furushi lote ya kila kitu ambacho tunahitaji katika hii safari. Mambo ya kudhihirishwa na kuadhimishwa kwa wana na binti za Mungu, mambo yale tumepokea, hiyo package tunayo. Sisi tuna uwezo, sisi tunaweza kutembea tukadhihirishe utukufu wa Bwana katika haya majira. Kuna sehemu nyingine ya maandiko ambayo ningetaka pia tukaweze kuangalia kidogo.
Na ni pale Warumi tena, Warumi mlango wa 9, Romans chapter 9 verse 10. Romans 9 verse 10. Maandiko yanasema hivi, tunapoangalia tena mambo ya vile ambavyo tumekusudiwa ama tulichaguliwa asili, tulichaguliwa kimbele. Wala si hivyo tu, lakini Rebeka naye akisha kuchukua mimba kwa mume mmoja, naye ni Isaka babu yetu, kwa maana kabla hawajazaliwa wale watoto, wala hawajatenda neno jema wala baya, ili isimame kusudi ya la Mungu ya kuchagua, si kwa sababu ya matendo. Paulo anasisitiza ya kwamba wale watoto hata wakiwa ndani ya tumbo ya Rebeka, kabla ya watende jambo lolote, ili lisimame kusudi la Mungu la kuchagua, si kwa sababu ya matendo, bali kwa sababu ya nia yake aitaye. Haleluya. Bali ni kwa sababu yeye aliyetuita ako na nia fulani juu yetu. Nabii amehubiri mambo mengi sana ambayo yanapaswa kunifanya nifikirie hata zaidi kuhusu hili jambo ambalo tunaona ni the mystery of predestination. Hapo ndipo pamefichwa jambo la kudhihirishwa kwa wana. Amesema ya kwamba hata wakati mama yetu alikuwa anafunga mimba, yale mashindano, watoto mamilioni, vijana wasichana, mamilioni ya watoto walikuwa katika ule uwanja. Kila mmoja alikuwa anataka kuwa ni yeye atakayezaliwa, lakini sisi tukawa ni kama yule one in a million, na tukaweza kurejeshwa, kuletwa hapa ulimwenguni. Na tulipoletwa hapa ulimwenguni, makanisa yalikuweko na watu wengi wazuri, watu wanaojua kuvaa vizuri, kuongea vizuri, watu ambao wanajaribu kujizuilia mambo yote ya dhambi. Lakini Bwana, kwa sababu nia yake ni lazima isimame, aliweza kuingia mahali ambapo tulikuwa tunapitia, akanena neno na sisi tukaweza kulisikia, ili kazi yake ya kuita tukaweze kuijua. Haleluya. Kwa hivyo tunaweza kujiunganisha na hawa watoto wawili wakiwa ndani ya Rebeka, Esau na Yakobo. Mungu alikuwa amewakusudia, alikuwa amekusudia Yakobo jambo fulani hata kabla hawajakuja hapa ulimwenguni. Sisi ni nani tukose kujidhamini vile ambavyo Mungu anatudhamini? Mungu akisema alituchagua, ni kweli alituchagua kibele. Verse 12. Aliwaambia hivi, aliambiwa hivi, mkubwa atamtumikia mdogo. Yaani Esau atamtumikia Yakobo aliye ambaye atakuwa ni mdogo wake. Kama ilivyoandikwa, ninampenda Yakobo, bali Esau ninamchukia. Na hii ni mambo ya Mungu. Mungu alinipenda. Watu wa ulimwengu wapende wasipende, Mungu alinipenda, aliniteua. Mungu alikupenda ndugu, alikuteua, alikukusudia utasimama katika haya majira, ukachaguliwa vile ambavyo alichagua Yakobo. Dada, umependwa na Mungu, alikuchagua, lakini amedharau wale wengine ili akaweze kukupatia nafasi katika haya majira, ukaweze kufikia kimo cha kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? La hasha. Maana alimwambia Musa, nitamrehemu yeye nimrehemuye, nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Basi kwa hivyo, kama ni hivyo, si katika uwezo wa yule atakaye wala wa yule apigaye mbio, bali wa yule arehemuye, yani ni Mungu. Sio vile ambavyo tutakavyokimbia sana, Sio vile ambavyo tutakavyoonyesha tunapenda haya mambo ya kiungu sana, lakini Bwana ambaye ameturehemu, ni yeye ametuingiza katika mwili wa biharusi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni yeye alitukusudia kibele, basi hata kutimiza zile kazi zake ni lazima atatimiza katika maisha yetu. Hakuna watu wengine ambao wanaitwa, lakini ni sisi. Praise the Lord. Hakuna watu wengine. Mungu hawajasalia watu wengine ambao Bwana anataka kuwaita. Anataka mimi nisimame, anataka wewe usimame, utambue ya kwamba vile ambavyo nilichaguliwa, vile ambavyo Mungu alikuwa amenikusudia kibele, basi hata kudhihirishwa kwa wana, kutenda zile kazi kuu za Bwana, kutenda zile kazi ambazo zimeahidiwa katika kizazi chetu, tunene neno likafanyike uhalisi, tuweze kuwa na zile nguvu za kufungua na kufunga. Praise God. Yale mambo sio watu wengine watakaouleta utukufu wa Bwana hapa ulimwenguni isipokuwa sisi. Lakini hata kama tumekusudiwa vile kibele, wadugu na wadada, swali lingine ambalo tunapaswa kujiuliza ni je, tugoje Mungu afanye kazi yote na sisi tuketi tu kitako? Nabii alijibu lile swali alipokuwa akihubiri, ujumbe ulikuwa unaitwa God's Covenant with Abraham. Akasema ya kwamba wacha niingie mahali nataka. Now the word predestinate as used in Ephesians 1:5, predestinate there isn't a good word. Sasa anaongea kuhusu kuchaguliwa tangu asili. Anasema sio jambo linasikika likiwa nzuri sana. Of course, wakati tunaposema ya kwamba tulichaguliwa kimbele, ni kama huwa inaingiza mambo ya marigo kidogo. Lakini ukumbuke ya kwamba ni Mungu aliyefanya kazi ile. Alikuwa anajua ya kwamba sisi ni aina ya ile mbegu ambayo inaweza kupewa neno ikapokee neno, maana hii mbegu imetoka kwa Mungu. Wengine hawana ile mbegu ya Mungu. Kwa hivyo wale wana mbegu ya Mungu wanaweza kupokea neno, wanaweza kusemea neno amina. Speaking of predestination to some people sometimes leads them to think that God just predestinated you to push you through a little pipe or something. That is not right. Ya kwamba watu wengine tunapoongea kuhusu kukusudiwa kimbele, watu huwa wanajiona sasa Mungu atanishika aniingize ndani ya pipe, mimi huwa nitajikuta pale mbinguni, nitajikuta nikifanya zile kazi kuu za Mungu. Ndio maana watoto wengi wa Mungu saa hii wamekuwa regerege, ni kama wameingia kwa usingizi, maana wengi wamepata lile wazo ya kwamba Mungu ako nao uwezo wa kuniingiza ndani ya pipe, maana aliniteua hata kabla ya ulimwengu kuumbwa. Wanajiona ya kwamba watachomokea mahali Mungu alikus. Hapana, sio hivyo. Nabii anasema predestination sio hivyo. Sio ya kwamba ukuwekwe ndani ya mfereji eti usukumwe na gravity mpaka mahali Mungu anakutaka uingie. Ni mahali pengine huwa tunasoma maandiko yakisema katika Mathayo 11 mstari wa 12 ya kwamba tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka saa hii ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu huuteka. Wenye nguvu ndio wanaouteka ufalme wa Mungu. Tunaona maroho ya Laodikia yananyemelea biharusi. Uvuguvugu unanyemelea na unashika mateka wengine wetu. Unaona watu wanaambiwa kujeni kanisa mapema, hawawezi wakaja kanisa mapema. Bebeni Biblia badala ya kubeba simu kwa kanisa. Wengine hawawezi wakabeba Biblia, wanabeba simu. Wengine tukiingia kanisa, wacha tuwe na wakati wa kumwabudu Mungu. Watu hawafanyi mambo yale, wanaangalia tu, wanaangaliana mmoja na mwingine. Kiongozi wa nyimbo anasimama pale mbele, tumwimbie Bwana, tumpigie Bwana makofi, tuonyeshe tuna shangwe, tuonyeshe tuna shukurani. Watu ni kama wamechoka. Wacha nikwambie, haya ni maroho ya Laodikia.
ambayo ni lazima tukumbuke ya kwamba ufalme wa mbinguni unakubana na vita, na wewe umeteuliwa, umekusudiwa kama Gideon, ulichaguliwa kimbele. Wewe ni mbegu ya Mungu, wewe ni mtoto ambaye anastahili. You are the proper child. Acha nitumie lile jina, you are the proper child kudhihirisha mambo ya kiungu. Kwa hivyo ni lazima tujue ya kwamba kuna maroho ya kupigana nayo, kuna nguvu za kupigana nazo, kuna silaha ambazo ni lazima tuchukue, silaha za neno, ili tukaweze kusimama katika haya majira tukiwa washindi kwa mambo yote. Na maana tumetangaziwa ushindi, hakuna jambo lolote ambalo Bwana hata tukirimia. Akisema Mungu anajiletea kanisa lenye nguvu, hilo kanisa ndilo ametuingiza ndani yake. Akisema ya kwamba sisi tunao uwezo wa kumiliki nchi yetu ya ahadi, jambo lolote la kiroho ni urithi wetu. Tunataka kuona kanisa zetu zikiwa makanisa ya kiroho, mahali ambapo Roho Mtakatifu huwa ako na uhuru wa kutembea, vipawa zafanya kazi, hata neno tunahubiriwa, ufunuo tunaupata, mbegu ya Mungu inaendelea kupokewa na hata wale ambao hawajapokea. Tunapeana hata uhai kwa wale ambao hawajapokea uhai wa Bwana. Tunaenda tukitenda zile kazi ambazo ni lazima tutende katika haya majira. Tunatamani sana hata kuona nguvu za third pull zikifanya kazi majira haya, na tunaamini ya kwamba ni sisi tutakayewezesha yale mambo yakatendeke. Kwa hivyo wapendwa, hayo ndio naona Bwana ametia ndani ya nafsi yetu. Tuna uwezo, maana katika ujumbe mwingine ninapotamatisha kabisa, katika Church Ages book kuna mahali amesema ya kwamba as I mentioned, then I mentioned that it takes the Holy Spirit to give us a revelation or we will fail to get it. Ya kwamba huwa inachukua Roho Mtakatifu aweze kutupatia ufunuo. Kama sio yeye hatuwezi tukapata ufunuo. Bringing these two thoughts together, you will see that it won't take just an ordinary study and thinking to make this book real. Ya kwamba mambo ambayo tuko nayo katika hiki kitabu cha Biblia, hiki kitabu ambacho kimefungwa na mihuri saba, haitachukua mtu mwenye ako na uwezo wa kusoma sana ama kufikiria sana ili akawezeshe yale mambo ambayo yameandikwa kwa kitabu yakafanyike uhalisi. That means this book cannot be revealed to anyone but a special class of people. Ya kwamba hii inamaanisha hiki kitabu kinafunuliwa tu kwa wale ambao, sio kwa kila mtu, bali ni kwa watu ambao ni speciali katika majira haya. It will take one with a prophetic insight. Itagharimu, itachukua mmoja mwenye ako na mawazo ya kinabii. It will require the ability to hear from God. Itachukua ama itagharimu, itahitajika mtu mwenye ako na uwezo wa kusikia kutoka kwa Mungu. Mungu akituletea nabii, na sisi ni lazima tuwe na roho ama antennae ya kushika yale ambayo nabii analeta. Itagharimu wenye watakuwa na uwezo wa kusikia moja kwa moja kutoka kwa Mungu. Jioni njema, Mungu anatunenea hivi, wandugu na wadada. Ninapo summarize yale ambayo tumesema, we are the proper children, we are the proper people to go for this promise. Ni sisi ambao ni watoto ambao wanastahili kumiliki hii ahadi ya kudhihirishwa kwa wana na binti za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo siri imefichwa katika ule uteuzi ambao Bwana alituteua. Hatukujileta kwake, tulisikia sauti yake, maana sisi ni kondoo wake na tukamfuata. Yeye ametuhesabia haki na hata utukufu anataka tukaweze kuupokea katika jina la Yesu Kristo. Hebu na tukaombe, kwa sababu nimefika mwisho wa ujumbe wetu. Bwana wetu mchungaji mpendwa, twakushukuru sana kwa sababu neno lako ni nguvu zetu. Neno lako ni taa katika nyayo zetu Bwana. Tunakushukuru kwa sababu unatunenea kila mmoja wetu ya kwamba ulitukusudia kimbele, ukatuita, ukatuchagua, ukatusimamisha katika haya majira tukiwa tumehesabiwa haki, ili Bwana pia tukaweze kupata nguvu za kutukuzwa. Na nguvu za kutukuzwa Baba, hizo ni kazi zako zikiendelea kufanyika katika bi harusi. Na maana hii ni sehemu yetu. Tunaamini ya kwamba wewe huwezi ukaanza kazi ambayo mwisho hautaifikisha, bali wewe huwa unaanza kazi na unajua mwisho wake. Ulipoita ndugu na dada, ulipotuita Bwana, ulikuwa unajua lile kusudi ambalo umetuitia ndani yake. Ulikuwa unajua ya kwamba umetuita katika majira ambayo kuna maovu mengi sana, kuna nguvu nyingi za ushawishi ambazo zinaweza kutuondoa kutoka kwa kusikia kutoka kwako. Lakini nabii ametangaza ya kwamba sisi sio kama yule Hawa ambaye hangeweza kukaa na neno, lakini sisi tuko na uwezo wa kushikilia kwa neno. Haijalishi watu wa ulimwengu wanafanya nini, haijalishi saa hii wanadini wanafanya nini, haijalishi Wapentekosto saa hii wanafanya nini ama wanasema namna gani. Sisi tunao uwezo wa kusimama kwa neno ambalo umefunua katika haya majira. Tunashukurani sana Bwana. Wakumbuke hawa wapenzi, wadugu na wadada Bwana, kunao wako na mahitaji tofauti tofauti, wanainua mioyo yao kwako Bwana, na macho yao wamekuangazia wewe Bwana. Msaada wao hauwezi ukatoka kwa binadamu, bali wewe ni ndiwe msaada wa kila mmoja wetu. Tunakuomba ya kwamba ukawe fungu la kila mmoja wetu ambaye kwa imani anakutazamia ukatende jambo kuu katika maisha yake Bwana. Wagonjwa ukawaponye Bwana. Wale wasio na nguvu ukawawezeshe kupata nguvu. Wale Bwana wanafifia katika nafsi zao ukawahuishe kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu. Wale ambao wamepoteza njia ukaweze kuwarudi kwa fimbo yako, ukaweze kuwarejesha katika njia yako tena Bwana. Fanya mambo makuu miongoni mwa watoto wako, ili tukaweze kusimama imara tukisema ya kwamba twaendelea kumtumikia Mungu aliye hai. Twakushukuru sana kwa usiku ulio mbele yetu na kwa sababu ya mikutano ambayo inaendelea Bwana. Endelea kupatia wadugu ambao wanatumika kutunenea Bwana nguvu zako Bwana, ukawahuishe kupitia nguvu za Roho wako Mtakatifu. Kila mmoja wetu tutaweza kukamilika, tusimame katika nafasi yetu, maana tulikusudiwa kibele kufanya jambo lile. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Bwana awabariki sana watakatifu. Mungu awalinde na awe nanyi milele daima.
Tumboni mwa Esau na Yakobo wakipigania urithi, lakini Mungu akasema Yakobo nampenda, Esau ndugu yake mimi namdharau. Uteuzi wa Mungu kweli ni wa ajabu, yeye anapenda mwenye atakaye, na tena anadharau mwenye atadharau. Namuinua sasa, maana alimteua. Mawazo yake Mungu kweli ni ya ajabu. Paulo akathibitisha kifo cha Stefano, nguvu za uteuzi zikamtia.
Ya Paulo njiani Dameski, Mungu akamuokoa. Uteuzi wa Mungu kweli ni wa ajabu, yeye anapenda mwenye atakaye, na tena anadharau mwenye atadharau. Namuinua sasa, maana aliniteua. Yesu kawaita mitume 12, hata kama huduma zao zilijaa maajabu, Yesu akafafanua sio wote wateule, mmoja kati yao ni mwana wa Shetani. Uteuzi wa Mungu kweli ni wa ajabu, yeye anapenda mwenye atakaye, na tena anadharau mwenye atadharau. Namuinua sasa, maana aliniteua. Wateule wote kweli wanajijua, asili yao yote ni ile ya Elohimu. Waielewa sauti ya neno ikifunuliwa, lakini uzao wa nyoka kwao ni makelele. Uteuzi wa Mungu kweli ni wa ajabu, yeye anapenda mwenye atakaye, na tena anadharau mwenye atadharau. Namuinua sasa, maana aliniteua. Waliposulubiwa pale Kalvari, mwizi upande wa kushoto kamdhihaki Bwana Yesu, aliye upande wa kulia akaona dhambi zake, Yesu akamuokoa, maana ni mteule.
Eh? Sawa sawa.
Uteuzi wa Mungu kweli ni wa ajabu, yeye anapenda mwenye atakaye, na tena anadharau mwenye atadharau. Namuinua sasa, maana aliniteua. Kitabu cha uzima kiliandikwa majina, wanaouza neno wanafutwa majina, kwani sehemu yao ni moto wa milele, lakini bi harusi ni uzima wa milele. Uteuzi wa Mungu kweli ni wa ajabu, yeye anapenda mwenye atakaye, na tena anadharau mwenye atadharau. Namuinua sasa, maana aliniteua. Bi harusi huyu ni wa kidhahabu, watakaokolewa Israeli ni wa kifedha, na waliosaidia huyu bi harusi na mwana mwalimu mjinga ni wa kishaba. Uteuzi wa Mungu kweli ni wa ajabu, yeye anapenda mwenye atakaye, na tena anadharau mwenye atadharau. Namuinua sasa, maana aliniteua.
Uteuzi,